Mengi kuhusiana na kaunti hii ni kwamba kaunti ya Tharaka Nithi imezindua mpango wa kuimarisha ufugaji wa samaki kwa kutoa magunia 20,000 ya chakula cha samaki kwa wafugaji wa samaki. Japo kaunti ya Tharaka Nithi inafahamika sana kwa kilimo cha chai na kahawa, kupanua mabawa yake katika ufugaji wa samaki kunatarajiwa kuimarisha pakubwa mapato ya wakulima. Mwanahabari wetu Meleta Oletenges anaarifu zaidi.
We have 1,000 catfish.
Jafeth Katuni, afisa mstaafu katika idara ya ufugaji samaki kaunti ya Tharaka Nithi, amezamia ufugaji wa samaki baada ya tajriba ya miaka mingi. Alikuwa anatoa mafunzo kwa wakulima wanaofuga samaki miaka ya nyuma, lakini sasa atakuwa anazingatia tajriba hiyo katika shamba lake. Jafeth alianza biashara hii mwaka 2021.
And this is why most of the farmers wanaenda anauziwa samaki yake, anaenda hapo na pesa. Na I think this one has increased love in the houses after all this kind of activity of cooperation with the government, especially with the fisheries department and the county government.
Mradi huu vilevile umemwezesha kuimarisha kilimo.
Hii manure ya this fish is very good, ndio inatengeneza hiyo samaki yote, hiyo arrowroots yote, so that and they are very marketable.
Yeye ni kati ya mamia ya wakulima wanaofuga samaki kupitia mpango wa serikali ya kaunti tokea mwaka 2021.
Si kazi kama hii ya ng'ombe, kila wakati unachoka. Hii ni kukuja asubuhi, unaenda kwa kazi zingine, unaanza kulimalima hapo.
Tutaendelea kuelimisha watu vile wanaweza kulisha samaki ili tupate nafasi ya kujengewa mafactory ili ukulima wetu uwe na manufaa.
Is not just like any other farming. Like now you have climatic changes that is affecting this region so much. But when you engage into fish farming, I'm telling you, you'll not be affected so much.
Serikali ya kaunti inazingatia changamoto zilizoko kama vile ukosefu wa chakula cha samaki na kuwapa wakulima 400 zaidi ya magunia 20,000.
Na mtazamaji, baada ya